Fujo na maandamano vilitawala barabara ya Londiani Muhoroni kufuatia kile wakazi wamekitaja kuwa ukosefu wa usalama. Haya yanajiri baada ya mwili wa afisa wa polisi wa magereza kupatikana kando ya barabara hiyo karibu na kituo cha biashara cha Jambo Kenya. Polisi walilazimika kutumia vitoa machozi kuwatawanya wakazi waliotatiza shughuli za uchukuzi. Maafisa wa DCI Kericho wamethibitisha kifo cha afisa huyo Justus Tor aliyekuwa anahudumu katika kituo cha Kotulo huko Wajir. Mwili wa afisa huyo ulipatikana na majeraha ya kisu na inaaminika aliuawa kwingineko kabla ya kutupwa katika sehemu hiyo.
Polisi wanasema walipata simu ya mshukiwa karibu na mwili inayoaminika ilianguka katika pilka za kubeba mwili. Mama yake afisa huyo amedai kuwa mwanawe aliwahi kumwelezea kuwa maisha yake yako hatarini kabla ya mauti yake. Mauaji yake yanajiri baada ya mkewe kupigwa risasi na maafisa wa polisi waliokuwa wamekuja kuzima ugomvi wa kinyumbani. Wapelelezi wanadai huenda kifo chake kimetokana na tukio hilo ambalo yeye ndiye aliyekuwa shahidi wakati mkewe alipouawa na maafisa wenzake wa usalama. Uchunguzi umeanzishwa kubaini kiini cha mauaji hayo na waliohusika. Wakazi hata hivyo wamewalaumu polisi kwa mwendo wa kobe katika uchunguzi wa mauaji ya mkewe marehemu na wanaona uchunguzi wa kifo cha afisa huyo pia utachukua mkondo huo.
Tunaomba Waziri Matiang'i uingilie kati hii maneno, ukuje mpaka Kipkelion kwa sababu tunakufa one by one.
Justus amenyanyazwa kupitia njia ingine. All what we want is fairness.